Kubwa tumeona hapa kwa maelezo yako shekhe, mmomonyoko wa maadili ndivyo unavyotokea hivyo. Lakini tukirudi tunaona kwamba taasisi muhimu inasahaulika, nikiwa namaanisha madrasa pamoja na walimu wake. Wewe kama ni shekhe, ili unalizungumzaje?
Madrasa hazisahauliki kwa sababu zipo, isipokuwa itakiwa ziboreshwe, na madrasa zenyewe pia ili zilete thamaratu min thamarati alimaniyati, matunda. Kwanza tuelewe mwalimu wa kwanza kusomesha ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaifia alivyosomesha nasi ndio tusomeshe, kwa sababu ni kweli kuna baadhi ya madarisi watu wanatakiwa wasome dini, lakini watu wanaogopa kwa sababu walimu wanaosomesha hawana sifa. Na baada ya kuleta kheri unapatikana ufisadi, yametokeza katika madrasa, mtoto kushika mimba. Si hilo la kushika mimba lina nafuu, mwalimu wa madrasa kuwaingilia wanafunzi wake kinyume cha maumbile. Haya pia yanatokea kwa sababu mwalimu, sisi tukishamuona mtu akijisema tu yeye ni mwalimu, sisi tushamkubali. Lakini mwalimu ana mizani yake, atizamwe na jamii muamini, afukue na mipaka, hususan kwa mabinti wa kike. Mabinti hata wakiwa watu wazima bado wanapasa kusoma, lakini kama watapata walimu wa kike itakuwa ni bora zaidi. Kama hawajapata, asiwe binti peke yake, asomeshwe pamoja na wenzi wake. Kuna baadhi ya vyuo si tumeziviona, yani mwalimu anawasomesha watoto wa kike, lakini mwalimu anageukia huku na watoto wa kike wanageukia kule, kwa sababu hata wanawake wana uwezo wa kufitinika na mwanaume. Hizi madarisi zipo kwa sababu hakuna wakati hata mmoja wa dharura wa kuruhusiwa kuwatizama wanawake, huo wakati haupo, isipokuwa mwanamke akiwa mzuri, ukimuona sura yake, ukisikia sauti yake, ni rahisi sana wewe kuathirika, hata uwe na istikama kiasi gani. Kwa hiyo taalimu, Mtume kifupi alikuwa akifundisha wale sahaba wa kiume na wao wanapelekea wake zao. Nikupeni tu mfano na ushahidi juu ya haya. Kuna bwana mmoja alifariki kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alimwagia kaburi lake maji kwa birika hivi, ile hekima vumbi lile litulizane. Anaitwa, ana jina kama langu, anaitwa Uthman bin Mad'un radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana Uthmani huyu ni ndugu wa kunyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ingekuwa ni mke na mume hawawezi kuoana hawa. Alishirikiana kunyonya na Mtume, ndugu yake Mtume. Mtume alitoka safari, akaona wanawake kibao nyumbani kwake wanacheka, unajua mambo ya wanawake, lakini mmoja yuko hivi tu. Mtume si mtume wa Allah, hajajiamini. Hembu bibie njoo tuongee. Mtume hakufanya hivyo. Angalia taalimu. Wanasema chanzo cha Mtume kuoa mke zaidi ya mmoja si kwa sababu ya matamanio, kwanza kwa sababu ya fikihi ya dini. Ili Mtume afikishe dini kwa urahisi, na yeye ni mtume wa jinsia zote, lazima awe na watu wa kuamiliana nao wamsaidie, kwa sababu wanawake wana fikihi nzito. Yuko mwanamke alikuja akamuuliza Mtume macho makavu, na Mtume taratibu yake tunaambiwa shaddu nasul haya min alkhadhrai fi hidriha, alikuwa na aibu kuliko mwanamke bikra Mtume. Na ukisikia maana ya haya, si kwamba mtu akiwa mbele za watu hivi akitaka kuongea aseme hivi jamani, sio maana hiyo. Haya nzuri usipatikane na mambo ya kasumba mbaya, mambo machafu ya kufumaniwa, mambo ya aibu, skendo usiwe nazo, ndo maana ya haya hiyo. Sasa anakuja mwanamke mzuri anamkabili Mtume na anataka kweli kujua dini. Ambia Mtume, mimi niko na hedhi, haidhatun kathira. Sasa hii hedhi yangu kidini ikikatika nifanye nini? Mtume anamwambia hiyo hedhi mama ikikatika, angalia Mtume anapata tabu, na wewe mwenyewe unajua hedhi inatoka wapi. Mtume anajibu kwa shida, anaambia basi mama, chukua ajmal al-atur, ikisha katika hedhi yako, si unataka uipate suna, chukua manukato mazuri afuweka. Mama hajaelewa, ambia ya Rasulullah, Nichukue manukato mazuri alafu niweke wapi? Mtume anamwambia weka kule damu iliko katika kule. Hajaelewa mwanamke, niweke vipi sasa ya? Pengine mkono wa kulia, pengine kushoto, pengine ukiwa. Ni fatwa hizi na dini kwa watu wote. Hasa kama yuko pembeni Mama Aisha anamkamata yule bibi mkono, shoga njoo bwana. Fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Kwa hiyo hapa Mtume, ndio maana watu wasema Mama Aisha ana nusu ya elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepata kufikisha dini kwa njia hiyo. Ni kwamba kuna mambo hayawezi kuyakabili kwa wanawake ambao si halali yake. Sasa huyu hapa Uthman bin Madhun, Mtume anarudi anakuta wanawake wengi wamefurahi. Mmoja ana huzuni, ana haki kuulizwa, so yeye ni kiongozi. Maana ya kiongozi sio bosi wa watu, ni mtumwa wa watu. Na kiongozi bora ni yule anayejua anayewaongoza hivi sasa wanataka nini. Huyo ndio kiongozi bora. Na Mtume ndo alikuwa arwatul amthila. Basi hakumfuata yule mwanamke, alimuita yule yule bibi Aisha. Akaambia, taali ya Aisha, mke wangu, watu wote wana furaha, yule mwanamke yule namuona ana jambo, mbona yule achangamki tu, kakaa hivi tu ana mawazo, na mimi nipo. Hembu kamuulize ni mke wa nani, analipi. Angalia hapa Mtume anafundisha dini kupitia wake zake. Akaenda akauliza, we ni mke wa nani mpaka Mtume kantuma? Asema mimi ni mke wa Uthman bin Madhun, ndugu yake, mimi shemeji yake. Haya, tatizo lako ni nini? Asema tatizo langu, huyu mume wangu qawaman sawaman, mchana kutwa mume wangu amefunga, hata ile shida ya mke na mume hamna. Usiku najisogeza mimi, ananiambia anaswali qiyamul layl. Mwezi wa 6 au mimi simjui mume, mpaka tumbo la uzazi naniuma mimi. Kweli too much. Akaenda kuambiwa Mtume yule ni mke wa fulani, sahaba wako. Mtume alimfuata yule sahaba, akaambia kigezo wako ni nani? Ambia ni wewe Mtume. Asema basi kama ni mimi tufuate tunavyofanya. Ambia mimi nakufuata bure bure. Atasuma bin nahar. Mtume akamwambia unanifuata wewe unafunga mchana? Ambia mna kupumzika siku zote. Yani kamuuliza kimaanawia mjue. Atakuma billaili, usiku unasali? Ambia mna kupumzika sasa hapo siku mzima, yani sina hata cha mke. Basi Mtume ambia la tafaal, usifanye hivyo. Inna alaika, inna libatnika alaika haqqan, tumbo lako Uthmani wewe sio ufunge maisha yote, mara nyingine lina haki, ulipe chakula. Wa inna libadanika alaika haqqan, na huu mwili wako upumzishe, ulaksi, sio muda wote kuswali. Wa inna lizaujika alaika haqqan wa'ta dhi kulli haqqin haqqahu, hata yule mke wako ana haki yake, uwe umpe, na kila kitu ukipe haki yake. Uthmani, mimi Mtume, ana atqakum wakhshakum lillah, mimi ndo mcha Mungu na ninamuogopa Mungu kuliko nyote, lakini nitizame, asumu bin nahar, asumu wa aftir, nafunga siku nyingine na kuwa na relax mpaka watu wanasema huyu hatofunga tena. Aqumu billaili wa anam, usiku nasali, mara nyingine nalala tu napumzika. Wa utazawaja nisa, wewe si una mke mmoja, mimi nao wake wengi naoa, na kila kitu nakiendesha kwa nidhamu Uthman. Kwa hiyo acha hizo jazba, kuna mambo mengine ukiyafanya Uislamu wako utafana, utakuwa mzuri. Akaondoka Mtume, kesho anapita mitaa ile ile, yule bibi anacheka mpaka jino la huku linaonekana, ana furaha. Unajua kuna mambo madogo wallahi ukiyafanya Uislamu unapendeza. Mtume hakunyamaza, akamuuliza tena Bibi Aisha, hem, nenda kaniulizie yule ni mke wa nani na nini anafurahi, hebu nenda kaniulizie. Akasema we ana yule wa jana mke wa Uthman, vipi abi? Wajadtu ma aujada nisaa kul, na mimi si nimepata wanachopata wanawake wenzangu. Yani hapa tunaonesha tu ile picha kwamba miko ya kufikisha dini. Sasa niulize swali, ingekuwa ni mimi na we leo, shekhe wa kileo tunavyopenda kuongea na wanawake, Si moja kwa moja ungeenda kumkabili mwenyewe. Moja kwa moja. Na hivi sasa inaongezeka ongezeko kubwa katika baadhi ya marahili ambazo tunaziamini hivi vyuo wanafuata taratibu sunna, lakini madudu yanayopatikana, unamkuta mwanamke anakuja kudai talaka kwa mumewe kwamba ile ndoa tulioifunga ni batili, naomba uniache, uniache, au tuivunje tuifungishe upya. Ukikubali tu ndoa inavunjwa, unashangaa yule mudarrisi anaoa yeye. Haya nayo yametokea kwa sababu hududi hakuna, hakuna mipaka. Kwa hiyo wanawake kukaa nao ni fitna, hata familia, hata ndani ya nyumba, hata madada zetu vile vile. La kumalizia, wakati ni fikra za wengi, wakati nipo gereji nilisikia maneno ya vijana niliyashangaa sana. Walikuwa wanajadili vijana mtaani, mara nyingine tupata elimu kupitia wao kwamba shekhe, mimi haiwezekani kutembea na ndugu yangu, hasa mdogo wangu. Lakini rai za wengi wakasema, sasa ni mdogo wangu namuonea huruma, lakini akiwa dadangu anaweza vizuri tu. Hebu angalia hizi fikra hizi. Kwa sababu ni hiyo Sheikh, taalimu hizi madarisi zipo, lakini zifuate taratibu. Wako walimu wa kike na wana maendeleo ya Kiqur'ani makubwa tu. Umefahamu sawa? Kwa hiyo wawekewe nidhamu. Lakini chuo hicho japokuwa ni hadhara za maulidi usiku, mwalimu mwenyewe yupo Katakei amesuka kiduku, wamejazana kwa lori huko eti ni hafla ya Mtume. Mara nyingi ufisadi. Na sisi kwa sababu tumesimamia madarisi, tumepata kesi nyingi, wanafunzi wameshika mimba saa 12 za usiku, mwalimu yuko peke yake ofisini na mtoto wa kike anamsomesha. Dini gani huyo? Shetani kalala? Si mimi nasema, make kuna tabia imezuka kuhusiana na hivi vyuo kwamba binti akifika mwari anaambiwa, au akimaliza msahafu ambiwa hamna kwenda kusoma tena kwa ustadhi. Sawa sawa, hamna kwenda kusoma tena kwa ustadhi, usha kwa mtu mkubwa. Japokuwa kwa mwalimu wa sekondari atapelekwa. Mwalimu wa sekondari asojua hata taratibu atapelekwa, lakini kwa ustadhi hizi taratibu anaambiwa usiende kwa ustadhi. Lakini ukweli wa mambo, hii ndio taratibu na hii ndio nidhamu. Nidhamu ya dini lazima isimame, kwa sababu sisi tumesimamia hivi vyuo hivi, tumeona ukakasi mwingi sana na madudu mengi, lakini taratibu ikifuata kisawasawa hakuna mmomonyoko wa maadili. Tumeona kwa wenzetu Kenya hapa Kisauni pia madarisi za tahfidhi zinasimamiwa na wanawake peke yao. Ikiwa sasa hivi kuna hospitali hata hapo Ilala ipo, yani wanawake mambo ya kina mama tu wanatibiana wenyewe. Ikiwa mambo ya hospitali yanapatikana wanawake wenyewe, kwa nini mambo ya kidini? Kwani hatuwezi kusomesha mpaka tusomeshe sisi wanawake? Basi kama wewe unaweza, mfundishe mkeo kisawasawa, afundishe wanawake wenzi wake. Naam, kwa hiyo maadili pia vile vile takiwa yafuatwe sana.
Shukran.